Yesu asifiwe. Utanisaidia kumpatia jirani yako mkono, mwambie ni muda wa neno.
Like you to tell your neighbor it's time for the message.
Mwambie tena tunaenda kubarikiwa pamoja.
Together.
Amen.
Amen.
Nianze nikimshukuru Mungu kwa sababu ya neema hii amenipa
God for His grace has given me
kusimama mahali hapa patakatifu
to stand on this holy place
ili kwamba nipate kuwahudumia watu wa Mungu kwa njia ya neno. Nimshukuru pia Mungu kwa sababu ya kupitia baraza la wazee, na ninanyenyekea sana mbele za Mungu
Myself, God,
ninapoenda kuhubiri
when I'm going to preach
mbele za watumishi wa Mungu hapa. Haleluya. Chukua basi Biblia yako tusome neno la Mungu. Mahali somo letu la siku ya leo linatoka
where our topic comes from
katika kitabu cha Yoshua
in Joshua
sura yake ya 3.
chapter 3.
Tunasoma mstari wa kwanza mpaka ule wa 8.
I read the first verse up to 8.
We are reading from the book of Joshua chapter 1. We are reading verse 1 to 8. And I will encourage you to have your Bible so that we are able to follow how the scripture. Nitaomba kama kuna mtu wa Swahili amepata atatusomea.
There is someone with Swahili, he can read for us.
Joshua chapter 1
Joshua sura ya kwanza
verse 1 to 8. Na kama una Biblia yako naweza kusoma tu kwa jina la Yesu.
sura ya kwanza.
Biblia inasema hivi: baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi.
Chapter 3 verse 1.
3.
Yes.
Tunarudilia samani. Yoshua sura 3 mstari wa kwanza mpaka 8. Na Biblia inatuambia hivi, tusome kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yoshua akaondoka asubuhi na mapema, nao wakatoka Shitimu wakafika mto wa Yordani, yeye na wana wa Israeli wote wakakaa hapo kabla ya kuvuka. Ikawa baada ya siku 3, maakida wakapita katikati ya marago, wakawaamuru watu wote wakisema, mtakapoliona sanduku la agano la Bwana Mungu wenu na makuhani Walawi wakilichukua, ndipo mtakapoondoka hapa mlipo na kulifuata. Lakini na iwe nafasi kati ya ninyi na lile sanduku kama dhiraa 2,000 kiasi chake. Msilikaribie mpate kuijua njia ambayo hamna budi kuiendea, kwa maana hamjapita njia hii bado. Yoshua akawajitakaseni, maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu. Kisha Yoshua akawaambia makuhani akasema, liinueni mkavuke mbele ya hao watu. Wakaliinua sanduku la agano, wakatangulia mbele ya watu. Bwana akamwambia Yoshua, hivi leo nitaanza kukutukuza mbele ya Israeli wote, wapate kujua ya kuwa mimi nitakuwa pamoja na wewe kama nilivyokuwa pamoja na Musa. 8. Na hao makuhani walichukuao sanduku la agano ukawaambie, mtakapofika ukingo wa maji ya Yordani, simameni katika Yordani. Amen.
Asante.
Thank you.
Chukua dakika moja tu ukaombee moyo wako, ambia Mungu anene na wewe kwa ibada hii.
1 minute. 1 minute to pray for your heart so God can talk to you.
Mungu akupatie nguvu na neema ya kusikiliza neno hili na liongeze kitu katika maisha yako.
God gives you strength so you can listen to this word and add something in your life.
Amen. Asubuhi ya leo naongea juu ya somo inayosema
Today morning I'll talk about something,
the crossing season.
the crossing season.
That's my topic today.
Ile ndio message ya leo,
The crossing season. Ama msimu wa kuvuka ama muda wa kuvuka.
the crossing season.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
And Jesus be glorified.
Mbona tuko wapole sana leo?
We are so humble today.
Tuko sawa?
Are we okay?
Tuko wazima?
Are we good?
Amen.
Amen.
Mimi najua resultats zimetoka, labda haukutaka ikuwe vile, mais Mungu asha decide.
I know the
Haleluya.
results are out. Maybe today
Kama njo réseau inaacha unakuwa démoralisé, Mungu ashachagula.
the God has chosen really.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Now, as I've said, my topic today is the crossing season.
Kwa wakati wa kuvuka.
And before I start with this sermon,
Kabla nianze na hii theme,
I would like to position you in the context
nataka kutia katika context ya hii message.
of this message. When we go back in chapter 1 of this same book, the book of Joshua, we see God coming to Joshua and telling him, "Behold, my servant Moses is dead.
Wakati tunarudi katika sura ya kwanza ya hii kitabu cha Joshua, tunaona Mungu anakuja Joshua anamwambia, tazama mtumishi wangu Musa amefariki, na sasa simama,
And now arise and take the leadership, for I will use you to take my people to the promised land."
kamata uongozi, maana kutumikisha ili kupeleka watoto wangu katika nchi ya ahadi.
Now, when we go to chapter 2, we see now Joshua starting to exercise the mandate or the authority that God has bestowed on him.
Na wakati tunasoma sura ya pili, tunaona Joshua akianza kutumikisha ile mamlaka Mungu alimpatia.
Na Joshua akajichagulia watu wawili, akawatuma katika mji ambao uko huko mbele,
And Joshua chose two people and sent him in the ahead towns or city.
ili kwamba waende wachunguze nafasi, waende waangalie vile mji umejengwa, na warudi na habari ambazo zitawasaidia katika kufanya hatua ya kushika huo mji.
They could go and spy, could see how the city is built, then come back with their report to can help them to go and to fight for that.
Sasa mahali tumesoma chapter 3, Joshua ana mobilize sasa peuple mzima ya Israel, na ile verset 1 inasema, the next morning Joshua and all the people of Israel got up early.
In the chapter 3, Jesus mobilizing all the people of Israel. Chapter 1 said,
Wakaamka na wakafanya sasa hatua wote kama taifa,
they woke up and they make a step as a nation and they started going.
na wakaanza kuenda ili kwamba wachukue mji na wachukue hiyo udongo ama mahali Mungu alikuwa amewaahidia.
Just can go and pick that city, to gain that promised land.
Bwana Yesu asifiwe.
So be glorified.
Nataka kutaja mambo matatu haraka haraka napoingia katika ujumbe huu.
I want to tell you three things. First,
Na jambo la kwanza ningetaka kusema ya kwamba at some point in your life journey,
the first thing, I'd like to tell you that kwa mahali fulani katika maisha yako,
God will lead you to River Jordan.
Mungu atakuongoza kwa Yordani.
At some point in your life as a believer,
Kwa mahali fulani katika maisha yako ya Kristo,
Mungu atakuelekeza Yordani.
God will lead you to the Jordan.
Verset premier inasema, part B ama hiyo nafasi yake ya B inasema hivi: and they went to Jordan where they camped while waiting to cross the river.
The first verse,
Mungu akawaelekeza, akawaongoza na wakafika pale Yordani.
God led them, He led them and reached to the Jordan.
Sasa nataka unisikilize hapa vizuri.
I want you to understand here.
Wakati tunazungumzia juu ya Yordani, haiko tu nafasi ya kimwili inayoonekana,
When I'm talking about the Jordan, not just a physical place that is seen,
haiko tu entité géographique.
not just a zone or a place.
Bibliquement et prophétiquement parlant, Yorodani pia ni kiwango cha kiroho Mahali Mungu anaelekeza Wakristo ili kwamba awavushe, awafikishe mahali anawapeleka.
Biblically and prophetically, Jordan is a Space where God can lead Christians to cross somewhere.
Tuko pamoja? Yorodani iko na maana pia ya kiroho, kwa sababu ni mahali, kuna maana ya mahali Mungu anapitisha watu ili kwamba afanye kazi ya ndani pamoja na watu wake na awavukishe ngambo nyingine ya maisha.
Jordan, it has a spiritual meaning because it's a place, it has a meaning where God can make people He can work with you, within and these people can cross life.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa kitu cha kwanza ama maana ya kwanza ya Yordani ni nini?
Glory to God. The first meaning of Jordan
River Jordan is a place of separation.
ni mahali pa mgawanyiko.
Wakati Mungu anakupeleka kwa River Jordan, the purpose is to separate you with some things.
When God led you to Jordan, maana ni kukuachanisha na kitu fulani.
Kusudi ya Mungu ni kukuachanisha na vitu ambavyo vilikuwa vimefuatana na maisha yako, na hivyo vitu havikuruhusu uingie katika ahadi za Mungu juu ya maisha yako.
The target of God is just to separate you from something. Those things are stopping you to reach your promise.
The Bible says in the book of Joshua chapter 5 and verse 9, I will quote, the Bible says, "This day I have rolled away the reproach of Egypt from you."
Biblia inasema hivi, sura ya 5 mstari wa 9.
Wakati Mungu aliwavusha Yorodani, ile njo siku Mungu alitoshaka haya yenye balitokaka nayo Misri.
When God made them to cross the Jordan, it was the day God removed the shame that he had in Egypt.
Haleluya.
Amen.
Unaweza toka Misri kimwili, lakini bado Misri ngali mu mentalité yako.
You may come from Egypt physically, but still in your mind there is Egypt.
Unaweza toka Misri na miguu yako, lakini ile haya, ile mablessures za Misri bado zingali zinafanya kazi juu ya maisha yako.
Come from Egypt with your boots, but that shame, pleasures from Egypt still work you.
Sasa wakati Mungu anakupeleka kwa River Jordan, it is with a purpose to separate you, to cleanse you, to purge you from all those things that you inherited from Egypt.
When God gets to the Jordan, he has a target. Kuachanisha, kukuosha, tosha ile mama ambayo uliherite kutoka Egypt.
Bwana Yesu asifiwe.
Glory to God.
Katika nafasi fulani or at some point in your life,
At some point in your life,
Mungu atakuingiza katika hicho kiwango ambacho atakutenganisha na watu, atakutenganisha na vitu.
God will put you in a certain level where He will separate you from people, separate you from things, from your mind, to remove some,
Kuna mawazo fulani ndani yako Mungu atayaondosha ili kwamba uingie katika promised land ya maisha yako ukiwa haubebe mizigo ambayo uliitosha Misri.
and for you can enter in the promised land of life when you don't have any burdens that you got from Egypt.
Haleluya.
Amen.
Maana ya pili ya River Jordan ni kwamba Jordan is a gateway to your new dimension.
Second meaning of Jordan ni mlango ambao inakupitishia ili ufike dimension ya nne.
If you read Matthew chapter 3 from verse 16 to 17, Biblia inasema hivi, Yesu akaenda kwenye mto Yorodani, mahali Yohana Mbatizaji alikuwa akibatiza watu.
Kama Mathayo sura ya 3 16 mpaka 17. Just went to the River Jordan where John was baptizing people.
Now look at this, wakati Yesu anaenda hapo, the Bible says alienda kama mtu kawaida.
When Jesus went to that place, he went as a normal person.
Before getting into Jordan, alikuwa anajulikana as the son of the carpenter.
Kabla ingie katika Yordani, alikuwa anajulikana kama mtoto wa
Lakini wakati alitoka kwa Yorodani, kuna kiwango mpya kilikuja juu ya maisha yake.
when he came from me, a certain dimension of his life.
Biblia inasema hivi, wakati alitoka katika mto Yorodani, mbingu zikafunguka na sauti ikasikilikana ikasema, "Tazama, huyu ni mwana wangu ambaye ninapendezwa naye."
When he went out from the Jordan, heaven was open and a voice heard. Behold, this is my son.
Wakati Mungu anakupeleka kwenye River Jordan, anatamani kukuingiza katika kiwango mpya ya maisha yako.
And God can lead you to the River Jordan. I want to put you in a new dimension of your life.
Anakutosha mupicha ya kuwa mtoto wa Yusufu the carpenter,
He remove you from a normal life
na anashuhudia publicly that now this is my son.
and testify publicly.
Hallelujah.
Amen.
Maana ya tatu, River Jordan is a place of transition.
The third meaning, inakuwa mahali ya transition.
You can see that in Joshua chapter 3 verse 15 and 17. But again, River Jordan is a place of promotion.
Yordani inakuwa mahali ya promotion.
Joshua chapter 4 and verse 14, the Bible says, "On that day, the Lord exalted Joshua in the sight of all Israel.
Yoshua sura ya 4 na verse yake ya 14. Biblia inasema,
Now they honored him just as they had honored Moses." Unaweza kuangalia hicho kitu ukisoma hapo.
you can read there and see.
Wakati Mungu anakufikisha kwa River Jordan, ni kwa sababu pia akupromote Wewe kama mwana wa Mungu akutoshe katika kiwango cha kuwa mtu kawaida, akupandishe kiwango cha kuwa na utukufu wa Mungu juu ya maisha yako.
When God leads you to a river Jordan, for you to be promoted, As a child of God, he just take you from a normal level to a higher level.
Biblia inasema hivi, before that Joshua was serving God in a casual way.
The Bible says, kabla ile Joshua alikuwa anatumikia Mungu kwa kawaida,
Lakini alipovukisha taifa, Mungu akamtukuza sasa.
when he made people cross, God glorified him.
Akajulisha watu ya kwamba iko na Yoshua vile alikuwa na Musa.
He found people that he Joshua as was Moses.
Inamaanisha before that experience watu walikuwa wanaonea Yoshua kwa sababu hakukuwa miujiza.
Because other people could see just Joshua as a normal person.
Lakini walipovuka, Mungu akaonesha waziwazi ya kwamba niko pia na Joshua vile nilikuwa na Musa.
But when they crossed, God testified publicly that I'm with Joshua as I've been with Moses.
Kitu kingine kinachoonyesha maana ya Yordani, it is a place where spirituality meets physicality.
That thing that means about Jordan. Inakuwa fasi ambayo inakuwa mahali ambapo maisha ya kiroho yanakutana na maisha ya kimwili.
In verse 4, the Bible says, Joshua is telling the people that you should consecrate yourself,
Biblia inasema Yoshua anaambia watu mnaomba mnajitoa, mjioshe, sababu kesho
you should purify yourself, because tomorrow the Lord your God will perform miracles.
Mungu atafanya miujiza.
Ni mahali ambapo umungu unakutana na hali ya kawaida na unafanya miujiza.
It's a place. It's a place that spirituality meets the physical.
Kuna mahali Mungu atakupeleka ili kwamba uone miujiza yake.
There's a place God will lead you to see his miracle.
Haitakuwa siku zote za maisha yako, itakuwa mahali Mungu amekupeleka ili kwamba uwe na ushuhuda ya kwamba Mungu anaweza onekana mahali mazingira yako ya kawaida na afanye miujiza.
Not be every day. Just a place God will lead you. So you can testify that God can be seen in any environment in your life. And he can perform miracles.
Na maana ya mwisho ni kwamba River Jordan is also a place of testing.
The last thing that mahali ambapo unapimwa,
Mungu anakupeleka hapo ili kwamba apime imani yako.
God can test you.
Mungu apime obeisance yako, aone kama unaweza kumtumainia bila kuona mahali pengine.
Test your obedience to see if you can trust him without seeing anywhere.
In this scenario we see God telling them ya kwamba makuhani wataenda mbele, basingoe ile mto ipasuke mara pili ili kwamba waanze kupita, lakini waanze kutembea na waingie mpaka katikati ya mto.
Mungu anaambia watu hawa, the priest will be in front, not waiting for they can start moving up to the middle of the river.
River Jordan is a dimension in your spiritual life
Yordani inakuwa dimension katika maisha yako ya kiroho
whereby God will lead you to test you, to try you, to see whether you can trust him wholly or fully katika maisha yako.
ambapo Mungu atakuongoza kupima, kukupima, kuona kama unaweza kumtumainia kwa kweli.
Hata kama haujaona njia, eske unaweza enda na kuamini kama Mungu ataacha maji ikauke na upate kuvuka?
If you have not yet seen the way, can you trust him?
Hallelujah.
Amen.
In 2 Kings chapter 5 tunaona historia ya Naaman wakati nabii anamwambia uende ujitupe katika mto Yorodani mara 7.
Chapter 3, tuna story ya Go and throw yourself 7 times.
Alikuwa iko na test imani yake, iko na mjaribu aone.
Don't test his faith. It's challenging him.
Na hii si kiwango tu ya Biblia ya kwamba kiliwafikiaka tu, hata sisi kuna mahali Mungu anatupeleka ili kwamba atujaribu,
Even us sometimes can be led by God to be tested, to be tested.
aone kama tunaweza kumtumainia, ya kwamba akikwambia pita hapa na masasi iko unapita, ni yeye amekuambia eske utapita.
If you can trust him. If he tells you pass this way when weapons are just shouting, can you just pass by?
Hallelujah.
Upon you.
Tuko pamoja.
Amen.
Sasa upende usipopenda, kama muamini
If you want or if you don't want, as a Christian,
uko na rendezvous na River Jordan katika maisha yako.
you have an appointment with the River Jordan in your life.
Upende usipopenda, kuna mahali Mungu atakupitisha ili kwamba a try your faith.
God will make you pass somewhere just to try you.
Kuna mahali Mungu atakupitisha ili kwamba akupromote.
God will lead you some places to be promoted.
Kuna mahali Mungu atakupitisha ili kwamba ajaribu na kuoneshe mlango wa kupita kwenda katika viwango vingine.
God will lead you some places so I can test and show you the door to reach high dimensions.
Sasa I'm saying this kwa sababu lazima tukue aware, tukue avisé.
You have to be aware about when you reach that place, how are you going to behave?
Ukifika hapo utajikomporte namna gani? Kwa sababu destiny yako, future yako itafananaka tu na gisi ulinegosiaka experience yako ya ku River Jordan.
Because your future, it will look like how you handle your appointment at the River Jordan.
Kama ulishindwa kunegosier ile moment positivement, unaweza rudia katika jangwa.
If you fail to negotiate it positively, then go back in the desert.
Na ukiweza negocier ile moment, unaweza kuvuka River Jordan na unaanza kuishi ahadi za Mungu juu ya maisha yako.
If you manage that season, you can start living
Hallelujah.
Amen.
Note that River Jordan is not your destination.
Yordani haiko tu kama destination yako.
Haiko njo kwenye Mungu anakupeleka, ni mahali Mungu anakupitisha ili aone kama unaweza enda ku destination ya maisha yako.
It's not where God is. Just a pass by to reach promise.
Na upende usipopenda, kama muamini, Mungu atakupitishaka mwile experience ili kwamba aone kama unaweza.
As a Christian, God will lead you to that experience so you can see if you are able.
Bwana Yesu asifiwe. Na kuombea wakati Mungu atakuongoza ku River Jordan, usikuwe miongoni ya wale ambao watashindwa na kurudia nyuma in the wilderness.
God will lead you to the river Jordan. Don't be among people who will fail.
Na kuombea Mungu akupe neema ya kutosha ya kwamba utakapofika hapo, hata kama Mungu atakujaribu na akujaribu tena, umtumainie Mungu na uvuke uingie katika ahadi za maisha yako.
I pray for God. When you reach that place, you will God will test you again and again. Keep on trusting you and reach the promise.
Oh, nilifikiri utanipa amina ya mzuri. Haleluya. Kitu cha pili,
Another thing,
it is not every day that we cross River Jordan.
haiko kila siku, kila siku tunapita Yordani.
Haiko kila siku, c'est pas tous les jours qu'on traverse le Jourdain.
Not every day we cross the Jordan.
Kuvuka Yorodani ni experience yenakuwaka rare na Mungu anakupatiaka limoya katika maisha.
Crossing the Jordan is so rare and it's just once in a while.
Ukisoma nyuma ya pale utaangalia vile taifa ya Israeli ilikuwa imezunguka kwa miaka 40 katika jangwa.
If you read before that, the Israelites just were turning around 40 years in the desert.
Lakini ili kwamba watoke katika jangwa na waende nafasi nyingine, Mungu aliwapa tu siku moja.
For them to leave the desert, God gave them just only one day.
Kuna mtu yuko naelewa kitu naongea hapa? Kuvuka River Jordan ni experience moja, ziko experience rare.
Crossing the Jordan, just rare experience, just once in life.
Sasa ukikuwa distrait maisha yako ya kiroho, unaweza zunguka pendant 40 ans, unahangaika mu desert.
If you're distracted in your spiritual life, you may turn around 4 years. Just in desert.
Ukibakia mu ile distraction ya kuzunguruka, Mungu anaweza kupatia siku moja ya kuvuka na unaipoteza mu ile distraction ya kuzunguruka tu.
If you just stay in that destruction, God can give you one day. I can give you one day to cross, and because you are in destruction, you fail to cross.
The risk is that unaweza kuwa umezunguruka sana
May have turn around many times.
na ile hali ya kuteseka na ya kusumbuka njoo imevamia maisha yako mpaka unasababu kama kuko promesse ya Mungu kukuvukisha.
Suffering and pain have just taken over your life. You forget that God has a promise for you to cross.
Na lazima uwe mwangalifu ili kwamba siku Mungu atasema ni siku ya kuvuka, na wewe usimame na uvuke pamoja na wengine.
Have to be careful. Because when God will tell you today, how to stand up and to cross with others.
Acha nikuambie mpendwa, kuko experience zenye hazirudi yake mara mingi maisha.
Let me tell you, my beloved, there's some experiences that comes only once.
Mungu anakupatia kayo tu mara moja.
God gives you once.
Njo experience ya kuvuka le Jourdain inakuyaka mara moja katika maisha.
The experience of crossing the Jordan.
Pia maisha kuko madecisions ze haikupati yake nafasi ya kuzifanya mara pili ama mara tatu.
Yeah, of life. There's some decision you can't give twice.
Ukishindwa kuzifanya vizuri ile mara moja Mungu amekupa, unaweza kuteseka maisha yako yote kwa sababu inakuja tu mara moja.
If you fail to do it just once, you can just suffer the whole life. That comes once.
Kuna milango ambayo inafunguka katika maisha ambayo tu ina njia ya kuingia lakini haina njia ya kutoka.
Some doors which are it has a way just to enter, but no way to come out.
Na nitakupa mifano ili kwamba uelewe kitu nachokiongea hapa.
Give you examples.
Area ya kwanza ambayo ukishindwa kumaximize ile siku Mungu amesema uvuke, wala unainegosie vibaya, unaweza kulia maisha yako yote.
First one, to fail.
Area ya kwanza ni the area where you decide about your health,
Kwanza wakati unadecide ya
your body and your life.
maisha yako ya santé na maisha yako ya kimwili.
Wacha nikwambie kwamba you have only one life to live.
Unakuwa na maisha moja ya kuishi.
Uko na maisha tu moya ya kuishi hapa chini ya jua. Sasa vitu vya mubaya ukiviruhusu viingie kwa maisha yako na viharibishe maisha yako, unaweza ishi na consequence ya vile vitu vibaya mpaka siku unakufa.
You allow bad things to enter your life and destroy your life. You can live with those consequences until you die.
Hautapata chance ya correct vile vitu vibaya ambavyo viliingia juu ya maisha yako.
You never get back chance to correct
Mfano ni ya watu ambao wanavuta, they smoke cigarettes.
Like people who smoke.
Mtu ambaye anatumia cigarettes, anapotumia na kuendelea kutumia inaharibu afya yake.
The smokers. When they keep on smoking, destroy his health.
Hakuna nafasi nyingine anaweza pata pièce ya rechange kuma organi zimeharibika ndani yake.
No way. And I can Get the experience.
Ni experience moya.
Just one experience.
Kama umeharibisha liver yako, ça veut dire utaishi maisha yako yote na shida ya liver mpaka siku unakufa.
You'll be living with a liver problem until you die.
Haleluya.
Amen.
Kubenye banakunywaka pombe, ukikunywa pombe hakuna siku utapataka chance ya kukuwa na mwili ingine haina experience ya kunywa pombe.
For those who drink, you keep on drinking,
Ça veut dire utaishi na maséquelles za kukunywa pombe maisha yako yote.
no need. You live with the consequences of drinking alcohol.
The area ya afya yako, mwili wako na maisha yako ni kitu kimoja tu.
Area of health, your body, your life. It's one thing.
Ukishindwa kukitunza, ukikipoteza huwezi kukipata tena.
If you fail to manage it, if you lose it, you can't get it back.
Pia kuna magonjwa ambayo yakikuja kwako,
There's some sickness, if they come to you,
hiyo magonjwa iko irreversible, haiwezi kurudia, haina matibabu.
it's like it can't go back. Doesn't have any cure.
Haleluya!
Amen.
Ni experience moya.
That's one.
Area ya pili ni area ya kuchagua a partner for life,
Second area, the area of choosing a partner of life.
ya kutafuta mtu wa kuishi naye, kuoa mtu.
Someone to live with, to marry.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukishaoa vibaya na kuambia kweli na vile uko Mkristo, ni agano ya kwamba utaishi na ule mtu maisha yako yote.
If you marry badly, like as a Christian, it's a covenant you live with that person for life.
It is River Jordan ambayo umevuka na hauwezi kurudia tena.
You just cross the Jordan and you can't go back.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukioa mubaya ama unaolewa mubaya, hawezi changer les décisions.
If you marry wrongly, or if you get married wrongly, can't change that decision.
Ni agano.
Just covenant.
Tuko pamoja?
Are you together?
Façon vous me regardez. Ai.
The way you are looking at me, glory to God.
Bwana Yesu asifiwe. Ni experience moja.
It's one experience.
Kama umeolewa mbaya na bwanako iko na kupiga mangumi, hata ukuye tukuombee, tutakuombea njoo neema ya kustahimili zile mangumi na hiyo hali.
You've been wrongly married, and your husband is beating you. If you come to us to pray for you, we pray for you the grace to
We uishi tu nazo, lakini ubakie pale.
you can live with those battles, but you stay in your marriage.
Ni experience moya ya kwamba hii river unaivuka tu mara moja, hakuna mlango wa kurudia.
Just one experience. Cross this life just once.
Nakwambia kweli.
Tell you the truth.
Haleluya.
Amen.
Kitu kingine ni area ya education
Another thing, area of education.
ama being trained. The Bible says in the book of Proverbs ya kwamba train the child in the way they should go,
Nasema katika Mithali, fundisha mtoto kwa ile njia ambayo anafuata.
hata wakiwa wazee hawatasahau.
When they grow up, you will not forget.
Biblia inashuhudia kwamba espace mu âge ya mwanadamu ya kujifunza ni wakati ni mtoto.
The Bible testifies the space of learning just when it is a child.
Ukipenda ujifunze vitu na ushazeeka, uko mu retard, inawezekana usivielewe wala usijifunze tena.
You want to learn things, you want to learn things.
Haijasema mumfundishe mzee, inasema mumfundishe mtoto, kwa sababu mtoto ndio anaweza shika na kuelewa.
Says, train child. Child can master.
Akishazeeka, we masomo biisha isha, we uende tu ukuwe nausha makala, ukuwe nasoma majiwe, paske ulipataka chance ya kusoma ukaigashe.
When he's older, sell charcoal. You got a chance, but you didn't maximize it.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hii ni interpellation kwa wazazi ya kwamba mpatie mtoto wako education ya base ya maana wakati ni mtoto.
I must tell the parent, train your child when young.
Usingoye akuwe mkubwa njoo anze mpatia la bonne morale, la bonne education.
Don't wait for them to grow up.
Usha raté espace iko propice kuingiza ile education katika maisha yake.
You have missed the right space just when he's a child.
Ukirater utoto wako na unarater education ya mtoto, ça veut dire hautairattrapaka tena.
You space. If you miss your education as a child, you can't get it back.
Utabakia tu vile gisi huko. Tunaweza kushauria, tunakuwekea mikono, tunakuwekea na migulu na tunakumwangia hata mafuta, hauta changer.
Can correct you, can pray for you, can help you can't change.
Parce que Biblia ishasema tumufundishe njo mtoto, hapana mzee.
Because the Bible says, train a child, not an older person.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Area nyingine napoenda kumalizia hii nafasi ni area ya financial breakthrough.
I think financial breakthrough.
Wakati Mungu amekupatia upenyo katika kupata mali, wacha niwaambie kweli, mie hii ni mafundisho Mungu amenipatia na mimi nakupatia paske imenisaidia.
When God has given you a chance to get wealth. This training has helped me.
Kama umetumika sana mu maisha yako na unafika nafasi unaanza kuona bufranga unaanza ingia, unaanza kugusa kidogo kidogo, ile haiko njo muda ya kukula makuku, kukula manyama choma.
I worked a lot in my life. I reached a life, you start seeing it comes. Start seeing it come. Not the time to eat well.
Acha nikwambie, inawezekana ile tu njo saa yenye Mungu atakubariki na hutabarikiwaka tena.
May be possible. That's the time God has blessed you, you will not be blessed again.
Kama hautunze ile mali Mungu amekupatia ile saa,
You didn't manage that well.
wewe unaingia tu kuanza vurugana na mapiza, Masape za kila siku, unashindwa investir.
You start Forget to invest.
Inawezekana usipate tena nafasi nyingine ya kupata pesa katika maisha yako.
You may not get another chance to get money.
Unaweza chunga usema, ah, kusa Mungu iko na kuonjesha. Mungu haonjeshanake, anapatia naka.
You may think God just is giving just to test, but God is not telling you.
Bwana Yesu asifiwe. Asa oh, Mungu iko ananionjesha na masekanti mimi na masambale.
God is just giving you.
What if hakuna zingine masambale zitakuya?
However, there is no other money.
It's an experience whereby umevuka, hautarudia. Ni experience moja kimaisha.
Just comes just once in life.
Haleluya.
Amen.
Mafundisho iko nasaidia mtu.
By being helped,
Ukiona unaanza pata bufranga, njoo wakati ya kuinvestire ile.
start seeing some money, then start doing great things.
Anza fanya vitu vya maana. Anza fanya vitu vya maana na ile kidogo ambayo umepata.
Doing great things with the little you are getting.
Ya mwisho pia ambao ni experience na kuyaka limua kimaisha ni vile unatumikisha muda.
That thing, one experience, the way you are using your time.
Wakati inapita maisha yako hairudi yake tena.
The time wasted can't come back.
Unaweza itafuta na hautaipata.
You can look for it, but you can't get it.
Na opportunité za maisha ziko connecté na wakati.
Opportunities are connected to time.
Ukipoteza wakati, ça veut dire unapoteza aussi opportunité za ile wakati.
If you lose time, you waste most opportunities.
Inawezekana usizipate tena katika maisha yako.
You can't get them back.
It is not every day that we cross River Jordan.
Kila siku tunapita Jordan.
These are rare experiences.
Inakuwa inakuja kabisa ng'ambo.
Kitu cha tatu
The third thing
ni kwamba kama Mungu amekuita kumtumikia,
that God has called you to serve Him,
God has called you into ministry to serve him.
kumtumikia,
Be careful to not seek men's validation.
fanya angalisho, kutokutafuta.
Kutokutafuta kibali ya wanadamu. Ngojea Mungu akupatie kibali mbele ya wanadamu.
Wait for God to give you the acceptance in front of people.
Kama Mungu amekuita kumtumikia, wewe njo Yoshua, wewe njo mtumishi wa Mungu, Mungu amekuita, umesikia sauti ya Mungu ikikwambia Musa amefariki, sasa wewe ndio natembea naye na nikutumie kupeleka hii taifa katika nafasi nimewaahidia.
God has called you to serve Him. You are His servant and hearing His voice. Moses died. We are going to lead. I will use you to lead my people.
Usitafute kibali ya wanadamu.
Don't look for validation of people.
Usitafute watu wakubali kama Mungu amekuita na anatamani kukutumikisha.
Don't look for people to accept that God chose you.
Ngoya Mungu ye peke akushuhudie kama wewe ni mtumishi wake.
Wait for God. Wait for God to give you.
Biblia inasema hivi, verse 7, the Lord said to Joshua, what I do today will make all the people of Israel begin to honor you as a man, as a great man, and they will realize that I'm with you as I was with Moses. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inamaanisha nini?
Clean up.
Wakati Mungu aliita Yoshua, Yoshua alikuwa anatumika lakini hakuwa na kibali ya watu.
God has called Joshua. But was serving, but he didn't have the validation of people.
And no wonder Mungu akakuja kwake wakati anamuita akamwambia, be courageous.
When God has called him, kuwa na bidii.
Kuwa na bidii. Mara tatu Mungu anamrudilia wakati anamuita, anamwambia
Telling him three times, be courageous.
kuwa na bidii. Kwa sababu gani?
Why?
Mungu wakati alimuita hakuanza mara moja kuonesha alama ya kwamba iko naye.
Because God, when he called him, he just started showing signs.
Na inawezekana Mungu akuite katika huduma, lakini mara moja asioneshe alama waziwazi ya kwamba iko na kutumikisha.
I may have called you, can't show directly that sign.
Na ile ni wakati ambayo utajikuta uko négligé de tout le monde.
The time, like you are neglected by everyone.
Hakuna mwenye anakuelewa, hakuna mwenye anakusikia, kwa sababu hauoneshe alama vile Musa alioneshaka alama.
No one cares about you. No one cares about you. Because they are not yet signs.
Wacha nikwambie, haiko facile, haikukuwaka facile pour Josué kuongoza hii taifa wakati Musa ndio alikuwa anaiongoza.
Not easy. Not easy for Joshua to lead his people while Moses was leading them.
Ukisoma ushuhuda ambao Mungu anapana juu ya Musa
If you're reading the story about Moses,
katika kitabu cha Kumbukumbu, hizo sura zake za mwisho, anasema Musa si miongoni wa manabii.
in Deuteronomy, Moses is not among prophets.
Anasema kama kuna nabii nitaongea naye kwa ndoto, kwa maono na kwa sauti, lakini Musa ninaongea naye ana kwa ana.
He said some prophet I talk to them in dreams, by voice. But Moses, I can talk to him just face to face.
Musa alikuwa na position ya iko special mu macho ya Mungu, kiwango kwamba Mungu alikuwa anatenda naye mambo ya ajabu.
Must have a special position. I could perform miracles.
Na this was the challenge of Joshua.
Ya kwamba una remplace mtu mwenye Mungu alikuwa anatumikisha mumiujiza, maishara na mambo makubwa, lakini we hauoneshi hata ishara moja.
When you replace someone God has been working with miracles, and you don't show any miracle,
Ilikuwa kazi ngumu kwa Joshua, lakini Mungu akamwambia jitie bidii, prends courage, be courageous.
it was so challenging. God told him, be courageous. Be courageous.
Hallelujah.
Amen.
Hakutafuta watu bamuelewe, hakupenda ajiexplique ke nimeitwa na Mungu na mie.
You don't want people to understand him. You don't want to explain to people that I'm called.
Hamuyaona miujiza, hamuyaona mana, hamuyaona bahari inapasuka, lakini Mungu ameniita.
God has called you.
Alingojea mpaka siku Mungu mwenyewe akamshuhudia.
Waited for God for him to testify him.
Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana sana katika maisha yako kama mwamini, Mungu akikuita watu washindwe kukuelewa, lakini kuna siku Mungu atasimama na ashuhudia kwamba huyu mtumishi ni mtumishi wangu pia.
Be possible in your life. And when God calls you, people fail to understand. There is a day God will stand up and testify you that you are his servant.
Unaweza pitia muda mgumu katika huduma ambapo hakuna mtu anakusikia, hakuna mtu anakuelewa.
And they live hard time in ministry. People can't hear about you. No one understands you.
Unajaribu kufanya lakini banakukompare, njoo sezo banakukompara kama ile.
Try to do something, but people are looking comparing.
Sasa mbone huyu haiko nafanya saa ule?
It's not doing like others.
Mbone huyu mhubiri haiko na ubiri saa ule mwenye alienda?
It's not preaching like the other one.
Anaweza kuwa hata ubiri saa mwenye alienda, lakini ni mtumishi wa Mungu.
He may not preach like someone has gone, but he's a servant of God.
Anaweza kuwa hata omba sana saa ule mwenye alienda, lakini naye ni mtumishi wa Mungu.
He may not pray as someone has gone, but he's a servant of God.
Na hana besoin ya jiexplique sana juu mumuelewe na mumuamini.
He doesn't need to explain himself to
Atangoya muda wa Mungu ambao ataonesha ishara waziwazi na alete ushuhuda kwamba huyu pia ni mtumishi wangu.
God And God will testify him and will say, this is my son.
Wacha nikuambie kitu.
And tell you,
Unaweza kuwa Mungu amekuita, ameweka ahadi kubwa juu ya maisha yako, lakini ile ahadi haiyavaa mwili.
I have called you and I have great promise. Not yet, sir. I called
Manifestation ya promesse ya Mungu kwa maisha yako inaweza kuwa iko lié kumtumishi mwenye haiko na manifeste deja muhuduma.
manifestation of the promise of God in your life may be connected to someone who has not yet showing things in his ministry.
Hallelujah.
Amen.
Your manifestation or your destiny's manifestation can be tied to a minister who is not yet manifesting. Inamaanisha nini?
It means when Joshua has called before,
Yoshua wakati Mungu anamuita, hakukuwa alama kama Mungu iko naye. Ijapokuwa Mungu alikuwa amemwahidia kwamba wewe njoo utabaingizaka kule.
when God has called Joshua, he didn't show any sign, but he's the one who will enter.
Sasa usipoamini Yoshua katika muda wake wa madhaifu, uko na rate provision ya kuingia mu destinée yako parce que iko attaché na Josué.
Don't trust Joshua in his low season.
Oh mon Dieu. C'est comme si amuko hapa leo. Muko hapa kweli? Mungu anaweza kuletea mtumishi mwe hafanane kama ni mtumishi, kumbe ule njoo iko na uponyaji ya maisha yako.
God can bring you someone who does not look.
Haya anza manifeste, hakuna muujiza, hakuna vitu vya grave. Kumbe deliverance yako iko mikono yake. Usichunge uone vitu vya kabambi kabambi sana njoo uamini. We amini tu kama Mungu ameita mtu.
Don't need to see great things. Just believe that God has called someone.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usitafute kibali ya wanadamu.
Don't look for people validation.
Ngojea muda wa Bwana akushuhudie kama wewe pia ni wa Mungu.
Wait for the time of God.
Unakuyaka kila Sunday hapa kuomba, lakini mkarti yako banajiulizaka mbona atuone changement, mbona maisha yake ni ile ile.
Every day you come here Sunday to pray. People can say,
Usikuwe usijiforce, usisaidie Mungu.
don't help God.
Usisaidie Mungu kufanya vitu.
Help God to do things.
Ngoja Mungu yeye peke afanye.
Wait for God to
Na batajua kama Mungu iko na wewe pia katika jina la Yesu.
They will know that you are
Na kuombea kwenye madhabahu haya ya kwamba ile siku ifike maisha yako ya kwamba wale baba wanakuchekaka wanasemaka hauna Mungu, wewe ndapoteza tu muda yako kwa maombi.
pray for you. That those who laugh at you, you have God.
Ile siku ifike Mungu aoneshe waziwazi ya kwamba iko na wewe gisi iko na wale wengine bambali, katika jina la Yesu Kristo.
I can show public that is you. In Jesus' name.
Baache bakucheke. Kuna sezo Mungu anaweza ruhusu bakucheke, ni ili kwamba wakati ushuhuda yako itakuya ikuwe na maana, baone tofauti ya vitu vyenye Mungu mwanadamu anaweza jifanyia na vyenye Mungu anaweza fanyia mwanadamu.
God can allow them to laugh. So when things that
Kuna vitu unaweza jifanyia na kuna vitu Mungu anaweza fanya juu ya maisha yako, na Mungu akikifanya kinakuya na ukubwa, kinakuya na ampleur ya kwamba haiko tushi ya mwanadamu, hii ni tushi ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Mungu akufanyie hiyo jambo katika jina la Yesu.
God perform this miracle in your life.
Nataka kuongea juu ya principe mbili haraka haraka ili kwamba nimalizie, zenye zitakupermettre uactiver saison ya crossing ama the crossing season.
Talk about two principles that will help you to activate crossing season.
The first principle that you must apply in your life
Prinsipi ya kwanza ambayo unatumikisha katika maisha yako, for you to cross the river,
ili kwamba uvuke Yordani, ya kwanza lazima utumainie muda wa Mungu.
that thing, just trust God's timing.
Yes. Trust God's timing. Verset 1 na 2 inasema hivi, wakati Mungu amewapeleka pale kwenye river,
God led them to the river,
wakangoya. The Bible says they camped there. Walikala pale pendant 3 jours wakingoja ili kwamba wavuke.
waited during 3 days while waiting for them to cross.
Walifika na wakaona ya kwamba kwenye tunaenda ni pale, lakini Mungu hawakuruhusu wavuke.
They reached and they saw where God didn't allow them to cross.
Akabaikalisha tena pendant 3 jours.
I made them to wait 3 days.
Bangesema situvuke, situende, si tuko na paona njo pale.
They could say, cross, we go. We have seen the place.
Mungu anaweza pakuonesha njo pale, lakini akwambia bakia hapa kwanza, bakia hapa, si asema uvuke.
I can show you the place, but I tell you just I not tell you to cross.
Ili kwamba uvuke lazima utumaini muda wa Mungu.
For you to cross, you have to trust God's timing.
Haiko wewe ndio unadesidaka siku Mungu atakufanyia, Mungu ndio anadesidaka.
Not by yourself to decide when you will be blessed, just God's timing.
Muda wa Mungu ni mzuri sana.
God's timing is the best.
Ukiona Mungu anachelewa kukufanyia kitu, haiko juu haezi fanya, haiko juu anakukatala asikufanyie, lakini anafanyaka kila kitu kizuri kwa wakati yake.
If you see God waiting to do something, it's not because he can't do it. Because he's just denying you. He does any good thing at his proper time.
Ukikiprecipite kitokee avant wakati ya Mungu, utapokea baraka ambayo si ya Mungu, ni baraka ambayo umejipatia.
If you wait very fast, you get just a blessing not from God.
Lakini ukingoja muda wa Mungu, kitafanyika vizuri.
If you wait for God's timing, it will be perfect.
Lazima utumaini muda wa Mungu.
Trust God's timing.
Hallelujah.
Amen.
They camped while waiting.
They stay.
Wacha nikwambie, Mungu anaweza kutia next.
Let me tell you, God can make you the next person.
Mungu ni wa ajabu sana.
God is so miracles.
Na unaweza shangaa ukitembea na Mungu mpaka unajiuliza, mbona mimi naona kinawezekana?
You may wonder,
Kumbe Mungu hajaona kinawezekana kwa ajili yako. Mungu ndio anajua.
God knows everything.
Mungu anaweza kutia karibu ya mtu anaweza kukusaidia.
They put you close to someone who can help you.
Mungu aisha kuambia yeye peke kama huyu mtu atakusaidia kwa maisha, atakuwaka your destiny helper.
God has told you, this person will help you.
Lakini anakuambia usimwambie kitu, wewe kuwa namuombea tu.
You just help Don't just keep praying for him.
Kuwa namuombea. Mie peke ndakuambiaka siku utamwambia kama utampresenta hitaji yako.
Pray for him. Myself will tell you the day to tell him.
Inawezekana des expériences comme ça sont là avec Dieu.
And experience it.
Mumashi ya Mungu anaweza kutia karibu ya fiancé yako, anakwambia huyu njo bibi yako, huyu njo bwana yako, lakini anakwambia usimwambie kitu, bakia mpaka siku mi peke ndakwambiaka, kwa sababu muda wa Mungu, God's time is the best always.
God can put you close to your wife. This is your fiancé. This is your husband. I tell you, don't tell him anything. Just wait the time I'm telling you. Wakati ya Mungu inakuwa nzuri kila mara.
Inaweza onekana macho yako njo wakati, lakini haiyakuwa wakati ya Mungu ya kuvuka.
In your time, in your eyes, you can see it's better. But not in the time to cross.
Lazima utumaini muda wa Mungu ili kwamba uvuke.
You have to trust God's timing for you to cross.
Na Mungu akikuvukisha, ye peke anajirasira atakupeleka mpaka mwisho.
And when God takes you cross, you make sure you reach.
Ukijivukisha, ça veut dire umejivukisha on your own expenses, ku risque yako we peke.
If you try just by your own risk to cross, God is not control.
Ça veut dire Mungu haiko engagé mu byako. Kila projet unaingia mo bila Mungu, ça veut dire wewe ndio utaifanya. Mungu haiko mu byako.
Anything you do without God, just you do it by yourself.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tutumaini muda wa Mungu.
Have to trust God's timing.
Na Mungu ndio anajua, inaweza kuwa siku moja anakufanyia, inaweza kuwa siku mbili anakufanyia, hata ikikuwa miaka 10, we ngoja muda wa Bwana.
Just one day, maybe 2 days, God just 10 years.
The Bible says in the book of Isaiah, I say they that wait upon the Lord, they renew their strength.
Wale ambao wanasubiria
Wanaongojea Mungu wanapokea nguvu mpya.
mpya.
Ngojea Mungu ili kwamba akupatie nguvu mpya.
For God to renew strength.
Na unapoingia katika hizo baraka hautachukia. Ni baraka za Mungu ndizo zinatajirisha na hazichangamani na mateso. Zinakuyaka kwa wakati.
Come on its own time.
Ningependa niencourager papa moya hapo, unatafuta kazi, usichoke kuomba, endelea kungoja Mungu.
Don't get tired to pray.
Aisha ahidi kama atakuvukisha na atakuvukisha tu.
I promise you,
Atafanya hicho kitu kwa sababu ni mwaminifu kwa neno lake. Principe ya pili,
the second principle,
you must pass the test of agility. I will explain.
you must pass the fit.
That's my job. And I explain. You must pass the test of standing a new way. Ama lazima ufikie nafasi ambayo Unakubali kuenda mu mawazo ya Mungu hata kama ni mawazo mpya katika maisha yako.
Have to reach a level You agree to work in God's idea, even if it's just a new idea for your
Yoshua anawaambia hivi, ase hapa kwenye mmefika hamuya pafikaka.
You have reached, you have never reached this place.
Na lazima mungoe à chaque moment, il faut mupate signal ili kwamba hapa kwenye mnafika hamujue njia, lazima mungoe mupate direction ya Mungu.
Because this place, you know the way. Have to wait until you get God's direction.
Sasa kitu Mungu alifundisha hapa ni nini?
What God taught me.
Batu ya mingi banashindwaka mu maisha kwa sababu banapenda baende mu pattern ya kawaida.
Many people fail in life because they want to go in the normal path.
Banapenda vitu viréussir gisi banabimaîtriser kama wengine.
God may make you to cross, but He will not use the same pattern with others.
Oh. Mungu, acha nikwambie, nous allons tous réussir.
Let me tell you,
Nasema prière.
you will succeed, all of us.
Je prie pour toi, utaweza mu maisha yako.
Pray for you. You succeed in life.
Lakini Mungu haiko obligé kutumia njia moja kusi bote.
God not use the same pattern others.
Mungu anaweza tumia njia ya kupasula mai pamoja na Musa, lakini pamoja na Yoshua anamwambia muingie mumai gisi iko.
For Joshua,
Ndafanya muujiza na muko mumai.
they entered the water.
Hatuko obligé kuréussir munjia moja parce que Mungu iko na njia za mingi.
You don't have to succeed in the same way.
The Bible says in the book of Isaiah that his ways are not our ways.
Just like I
Ase autant les cieux sont séparés de la terre, njo gisi njia za Mungu ziko mbali na mawazo yake ni makubwa sana.
the heavens separated from the earth, how his ways.
Mungu anaweza kukuelekeza munjia yenye hauya wazaka hata kwa maisha yako, kumbe muile njia njoo atakubariki yako.
And you in a way you have never thought about.
Alors, ukikuwa mécanique wala logique, utasema hii formule ya business hakuna mwashaipima na karéussir.
If you just want to try,
Aye njo ndapita muinjia na ni réussir. Bien aimé, Mungu akikwambia pita munjia ya mpya, pita muile njia kwa sababu baraka yako c'est une bénédiction singulière, iko spéciale, haitafanana na baraka ya wengine. Haleluya.
amen.
Mungu anaweza kuambia wewe hautafanya gisi wengine wako nafanya, wewe fanya hivi na utaréussir.
Do as others do, but you have to do your own way.
Kuna njia ama maisha haita kuexposa tu ku problème zonazoea résoudre.
Life,
Kuna siku maisha pia itakuexpose ku ma problème zenye haujue iki, hautapata hata référence moja ya kukusaidia kule problème. Lakini Mungu ameweka ndani yako nguvu ya kupata solution kwa ile problème kama ukimtegemea Mungu.
God gave you strength to overcome those problems.
Lazima upite ile test ya Mungu kukusimamisha mbele ya njia mpya na useme Mungu, sitarudia nyuma, ni ya mpya lakini ndaendelea na wewe.
You have to stand in front of that test.
Mungu anatumikishaka vitu vipya pia, anawekaka njia mpya na anavukishaka batu yake ili kwamba baishi baraka mpya katika maisha yao.
I can make new things, can put a new way, and can make cross and they can live blessings.
Kwa sababu ya mpya. Kitu cha tatu, naenda haraka ili kwamba nimalize. You must apply the principle of preparation.
Principle of preparation.
Lazima ukuwe préparé maisha yako.
You must be prepared.
Verset 5 inasema hivi, Joshua said to the people, purify yourselves because tomorrow the Lord God will perform wonders and miracles among you. Ase mujitakase kwa sababu kesho Mungu atafanya nini?
Just purify yourselves, because tomorrow God will perform.
Atafanya miujiza. Sasa kesho yako itafanana na gisi ulijiandaa leo.
Your tomorrow depends on how you prepare yourself today.
Kesho ya maisha yako itazaa matunda kulingana na gisi ulijiandaa leo.
Tomorrow of life will produce according to your today's preparation.
Lazima ukuwe préparé.
You must be prepared.
Joshua anaweka mkazo juu ya principe ya moralité na pureté.
He said about you have to be purified.
Anasema mujitakase. Na hii ina apply, inaenda sawasawa kwa Wakristo wote, ya kwamba ili kwamba uishi kazi za Mungu, uone matendo makubwa ya Mungu, lazima kuishi maisha ya utakaso.
For you to live God's blessings, you have to live a sanctified life.
Lazima ukuwe consacré, ujitoe kwa Mungu ili kwamba akufanyie vitu.
You have to be sanctified. You have to devote yourself to God.
Mathayo inasema hivi sura yake ya 5 ya kwamba heri wenye mioyo safi kwa sababu watamwona Bwana.
Matthew chapter 5 says, those have a pure heart, they will see the Lord.
Na acha nikwambie, ukiona Mungu umeona ufalme na mali ya ufalme yake yote.
You see God,
Hawezi ona Mungu ushindwe ona gold inamzunguruka.
can't see God without seeing
Atakupatia. Ukipata roho ya mfalme umepata pia vitu vya mfalme.
See the heart of
Ukimwona mfalme kama Esteri atakwambia nikupatie nini.
see the king as Esther, he'll say,
Accès kumfalme inaweza kuwa iko difficile, lakini ukipata nafasi ya kuingia na unamuona, Atakwambia na unataka tena nini?
That opportunity will tell you what do you want.
Ukifurahisha mfalme Herode atakwambia nikupatie nini?
If you please the king, tell you what do you want.
Kipande ya ufalme wangu njoo nikupatie. Omba chochote.
Ask anything.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima ukuwe prepare.
You must be prepared.
Kuna baraka Mungu hata achilia juu ya maisha yako paske hauko prepare.
There's some blessing God will not put in your life because you are not prepared.
Pastor nyo anaweza tuambie hapa, Mungu akikupatia tu 10,000 balles, est-ce que utakuwa unakukia dimanche kweli mkanisa?
Pastor always tell you that if God gives you 10,000 US dollar, you will come to church as we know you.
Gisi tunakujua tu. Bakupatie 10,000. Papa John, Frère John, mtumishi wa Mungu.
10,000 US dollar, John, Brother John,
Mungu afungule neema achilie 10,000.
God gives you 10,000 US dollar.
Kitu ya kwanza itakuwa mawazo yako ni nini?
What will be the first thing in your mind?
Kitu ya kwanza itakuwa mawazo yako ni nini?
The first thing in your mind.
Est-ce que ni sap?
Just fashion, smart,
Est-ce que ni kuchanger téléphone?
change your phone.
Ça veut dire hauko préparé mubaraka za Mungu.
Means not ready.
Lazima ukuwe préparé.
Have to be prepared.
Sasa kitu kingine mimi napenda uangalie mwi shairi ni kwamba
Another thing I would like you to see is
Mungu anawaita wavuke bahari kwa njia ya mwili. Haiko kiroho ndio atabavukisha.
not spiritually, just physically, to cross the river.
It's a physical act to cross the river. Lakini anabaomba kufanya kitu cha kiroho.
God is asking them to do a spiritual thing.
Watavuka kimwili, lakini Mungu anawaambia mujitakase.
They will cross physically.
Tendo la kujitakasa ni la kiroho, lakini kuvuka ni nini?
Purify themselves.
Ni ya kimwili.
Being purified is a spiritual thing, but
Muujiza ambao Mungu aliwafanyiaka ni kuvuka mto. Haiko muujiza ya mana ama ya maji vile Musa alifanya.
the miracle just it was about to cross the river.
Hapana, ilikuwa kuvuka.
Cross means
Inamaanisha nini? Sikia, kila kitu unafanyaka cha kimwili
anything you do physically
kinaombaka nguvu za kiroho.
creates spiritual strength.
Unaweza shindwa kuielewa, lakini ni kweli.
You may not understand it, but it's true.
Hata kukula
Even eating,
inaomba msaada wa Mungu.
it needs God's help.
Hata kukunywa maji ili kwamba ingie kwa mwili wako. Nani njoo anaweza explique hapa?
Even drink water. How can I explain?
Anakulaka na chakula inampatia uzima ndani yake, unaendelea kuishi. Nani anajua ile formule?
How can you explain? Who has the formula?
It takes some spiritual energy for you to do the physical acts that you do.
It needs spiritual energy.
Hata kutembea kuna Mungu anakushikilia.
For you can even walking. It's God who just even sleeping and waking up.
Hata kulala na kuamka kuna Mungu anakushikilia.
God who.
Haleluya.
Amen.
Na tusipotambua siri zidogo zidogo kama hizi, tutaneglige aspect spirituel ya maisha yetu, kisha plus tard tunaenda na kukufa pia kimwili.
You don't understand those small secrets. You neglect our spiritual life, but you can stop dying physically.
Haleluya.
Amen.
Vitu vidogo vidogo tunavyovifanya kimaisha, tendo za mikono, unaweza waza ni kawaida.
That you neglect. Even using our hand,
No, c'est pas naturel, c'est pas humain.
not normal.
Kuna nguvu za roho zinazokusaidia kufanya hata hiyo tendo ya kimwili.
There is some spiritual thing, power.
Ilibidi wajitakase, ba atteindre ile niveau ya kiroho ya kujitakasa, ili kwamba Mungu aachilie neema yao kuvuka na kuenda on the other side.
For them, they have to purify themselves to reach that level. Purification. So God can give them the grace to cross the river.
Na kuombea Mungu alamshe dhamiri yako na amshe roho yako, ili kwamba ukuwe naona kumbe mna mambo madogo kuna Mungu ambaye iko nafanya.
Pray for you so that and see that in small things that God is doing something.
Mambo madogo tu, kufanya hatua hivi.
In things.
Eske unajua kama malaika wanakusaidia kufanya hatua?
Do
Biblia inasema ya kwamba hata ruhusu Mungu wako
not allow your
unaweza kwala na unakufa. Unaweza ingia mudushe unatereza na unadae mule.
enter your bathroom, just die like that.
Kama Mungu hakusaidii hauwezi jisaidia kitu.
God will help you. You can't do anything.
Kama Mungu hakusaidii hakuna kitu hata kidogo unaweza kujifanyia katika maisha yako.
God will help you. You can't do anything.
Lazima ukubali ya kwamba Mungu anakusaidia hata katika mambo madogo.
You must accept that God helps you in everything.
Mimi namalizia hapa na mimi nafunga Biblia yangu.
I'm stopping by here. And I'm closing the Bible.
You must apply the principle of perfect synchrony in your life to cross the river. Nitafasiria. Biblia inasema hivi,
The Bible says,
Mungu akaambia Yoshua, uende uambie watu wajiandae.
God told Joshua, go and tell people for them to get prepared.
Kisha watakapoona makuhani wamechukua sanduku ya agano na wamepita mbele.
When they see that elders and they have
Mungu aliifanya ili kwamba hii kazi ifanyike in a certain order.
God made it
Haiko kila mtu njo ataenda mara moja na apite na avuke.
So not everyone does to cross anyhow.
Hapana. God set an order here. Na anasema l'arche va d'abord précéder, kisha kabila ya Walawi itafuata ambao ni watumishi makuhani.
I can be in front, the servants will follow the nation,
Kisha kuna kabila tatu ambazo ilibidi pia zifuate kwa sababu hao ndo majeshi wa Israeli.
the fight others will come behind.
Kisha mataifa mengine wakuje nyuma. Kisha anasema hivi, na kukuwe distance ya 1 kilomètre entre makuhani na mataifa mengine.
And he said, has to be a distance of 1 kilometer between servant and other nations.
Ça veut dire il fallait que kukuwe ordre itafanyika na ikuwe respecté parfaitement, perfectly for the miracle to happen.
They had the order to respect perfectly. Kwa muujiza kutokea.
Hallelujah.
Amen.
Niko na expliquer principe ya synchronie.
Explaining the principle
Na mfano mimi naweza pana ili kwamba uelewe ni gisi mwili inatumika.
like the body works.
Mwili pour que ukuwe en bonne santé, il faut kukuwe synchronie iko parfaite mwili wako.
For to be health, be synchrony.
Ya kwamba ukihitaji kutoa kuweka bahasha yako hapo, macho yako imeona, il faut ile information ikuwe transférée mu cerveau yako et automatiquement kukuwe réflexe ya kwamba lazima mwili yako yote iagir kuaccomplir kile kitu unataka kufanya.
You need to put it in your
Ni perfect synchrony, kutumika pamoja bila kuchelewesha kiungo fulani.
working perfectly without delaying another organ.
Kama macho imeona, akili imefikiria nitapita hapa, nitafanya hivi na hivi ili kwamba nifikie pale.
Eyes are seen, the mind has thought. I have to reach there.
That's perfect synchrony. Na hii ndio mtindo ambao Mungu aliweka ili kwamba wavuke, ya kwamba the box, the Ark of Covenant itakuwa mbele, makuhani wafuate, kisha wanajeshi, kisha taifa.
This is the system God said. Of servants, and fighters, then other tribes.
Na lazima barespecte ile distance ya 1 kilomètre.
You have to respect that 1 kilometer.
Ya kwamba mkivunja ile ordre, muko na vunja condition ya kuishi kitu ambacho Mungu anataka afanye katika maisha yenu.
If you have this order, you are just spoiling the condition for you to see miracle.
Haleluya.
Amen.
Acha nikwambie, ili kwamba pia uishi matendo makubwa ya Mungu, uvuke katika viwango vingine, lazima maisha yako kama Mkristo itumike in perfect synchrony with the will of God.
For you to live great things another dimension. As a Christian,
Mungu asiseme hiki na wewe ufanye hiki, hakuna kitu kitatokea.
don't allow to do things in controversy of God, what God has said.
Lazima
You have to
mambo mawili yanayoonyesha kwamba maisha yako iko sawa sawa na mawazo ya Mungu ni wakati, mambo mawili
do things that show that you are living according to the will of God. Two things.
ni wakati umeruhusu ile distance ikuwe respecte maisha yako.
So you are allowing that distance to be respected in your life.
Una respecte ma interdit za Mungu mu maisha yako.
You respect things God has in your life.
Maisha yenye haina interdit, hakuna kitu kenye Mungu amekukataza, hamuna perfect synchrony with the will of God.
You don't have things. You don't have things that God not allow you.
Lazima kukuwe tu kitu kenye Mungu atakwambia hiki hapana kukaribia, onea njo mbali.
I can tell you, don't do this.
Ile njo mapenzi ya Mungu.
That's the will of God.
Mungu anaambia Adamu ya kwamba nimekupatia kila kitu, lakini juu ya huu mti na matunda yake ya kujua mema na mabaya, na kuona msione, na kugusa msiguse.
I tell us but for this tree, this fruit, to see, even touching, don't touch.
Lazima ile distance ikuwe respecte maisha yako.
You respect that distance in your life.
Kama hakuna vitu vyenye biko unavioneaka mbali, unaona ubisikiliaka mbali, haviko kwa maisha yako, ça veut dire wewe unaishi mapenzi yako, hauko mubya Mungu.
You don't have things then distance means you live just your own will.
Na kitu ya pili inaonyesha ile synchronie parfaite ni wakati uko na mapriorite maisha yako, ya kwamba unajua sa arche tu itasimama na imepita kule mbele, ndaacha kila kitu keniko nafanya.
Second thing, perfect when you have priorities in your life, that you know when the ark will stand, I leave everything.
Vile ndio Yoshua anamwambia ndaacha kila kitu, I will focus on the ark of the Lord and I will follow up.
Stop everything. And follow. And you help Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kama maisha yako haina mainterdit, hakuna madistance, wewe njo uko mkila kitu.
Your life doesn't have distance, you don't have distance. You do anything.
Dimanche uko mkanisa, samedi uko mumabar, uko nafanya kila kitu.
Sunday at church, Saturday at bar, you are doing
Kubaimbaji unaimbaka vyote, profane, gospel vyote unachanga. Ça veut dire uko na violer principe ya synchronie.
songs. That means you are violating.
Na itakuwa ngumu Mungu afanye, kwa sababu Mungu iko na jiinvite, anakuya anakutana vitu vinamrepousse.
God will come.
Mungu anakuambia ka ugarde distance parce que anapenda atumikishe ile distance ikuwe espace yake ya operation mu maisha yako,
I want to use that distance to be an operation space.
ili kwamba uactive saison ya crossing, ya kuvuka.
We got the season of
Nimesema mambo matatu ya kwamba lazima you trust God's timing, Namba 2 nikasema ya kwamba lazima upite ile test ama ile examen ya Mungu kukusimamisha mbele ya njia mpya na unakubali kuingia katika hiyo njia mpya.
I said three things. Trust God's timing. You have to do that test and to accept to enter that way.
Na kitu kia tatu, lazima Mungu akupatie nafasi ya kujiandaa, ukuwe umeandaliwa. Na ya nne nimesema juu ya principe ya synchrony.
Must be prepared. The perfect synchrony.
Na unapotimiza hizi vitu utakuwa umeactive saison ya kuvuka katika maisha yako.
And when you apply these things, you have already activated.
Hatuvukake tena kimwili, tunavukaka kiroho.
We no longer cross physically, we cross spiritually.
Mahali umevuka kiroho, umeshapavuka kimwili tayari.
We have crossed the spiritually.
Kitu kenye umeelewa mkichwa yako kwa hali ya roho ndani yako, umekielewa, hicho kitu ni rahisi sana kukiishi kimwili.
You can understand spiritually. It's easy to live.
Ukiamini kama unaweza uza gari na unaweza kuiuza kimwili.
You believe that you can buy a car, you can.
Hallelujah.
Amen.
There is a scripture niliona mu Biblia na ikanishangaza sana.
Kunakuwa andiko fulani. And I was surprised.
In the book of First Peter, mimi namaliza.
I'm finishing.
Sura yake ya 3 na mstari wa 7. Labda tusome ile andiko na mimi namaliza.
In the reading, open the Bible.
Fungula Biblia yako uangalie. Nasisitiza juu ya ile principe ya synchrony, ya kwamba kuna vitu kama hauvielewe, we mwenyewe unajifungia njia, unajifungia utendaji wa Mungu.
The things you do not understand, you are just closing for yourself.
Give me some background, sir. Kitabu cha Petero wa kwanza
First Peter
mstari wa 3
1:3,
na ile, I mean, sura yake ya 3 mstari wa 7.
chapter 3, verse 7.
Ningependa uisome Biblia yako kisha nakufasiria gisi nasema.
I like you to read
Ni kitu ya kushangaza ya kwamba kumbe wewe peke unaweza kuwa enemy wa benediction ya maisha yako.
be your own enemy about your blessing.
Inazungumzia juu ya bapapa, ba marié, lakini the same applies kwa maisha ya kila mtu kama muamini.
Talks about the same apply to anyone.
Inasema hivi, in the same way you husbands must live with your wives with the proper understanding that they are weaker than you.
It says,
Inaendelea nasema hivi, treat them with respect because they also will receive together with you God's gift of life. Sorry. So inamalizia ikisema hivi, do this so that nothing will interfere with your prayers. Mtu amepata Mswahili atusomee.
so got in Swahili, they read for us.
Tusomee ile shairi, mimi namalizia pale.
Just finishing.
Ndio. Nyinyi waume ase muikale na wanamke wenu, mabibi zenu. Sorry that it's not inclusive. Hapa inazungumzia sana les mariés, mais c'est comme si inatutosha. Lakini utasikia kitu. Tunaenda kuoa pia. So shika hiki kitu bro. Endelea. Mupe heshima mke wako. Biblia inasema kama mwanamke ni chombo kidhaifu, haiko sinyo tunasema. Sasa tuelewane vizuri pale. Pale ndio niko natafuta kusudi kuomba kwenu kusi sema na sauti.
Can you speak loudly?
Ningependa wapapanyo waseme pale kusudi kuomba kwenu kusifanye nini? Kusizuizwe. Ili kwamba maombi yako oh my God, kuomba kwetu sie bapapa kusizuilike.
For your prayer, men not be stopped.
Lazima tutreat wives wetu vizuri.
We have to treat our wives well.
God treats your prayers as husbands as we treat our wives.
God
Mungu anajibiaka maombi yetu kulingana na gisi tunatunza wake wetu.
your prayers
Ni Biblia ndio inasema.
our wives. The Bible.
And this is the implication of perfect synchrony. Ya kwamba ukishindwa kumtunza mke wako, kumheshimu, kujua nafasi yake, hata kama ni mdhaifu, unampenda, unamchukulia na mnaishi.
Pray
Ukishindwa hivyo, hata uombe aye, Biblia inasema maombi yako haitasikilikana.
your prayer will not be
Kumbe lazima ianzie kule nyumbani, kuwe amani, kuwe umoja, kuwe usawa, ili kwamba hata ukiinua mikono yako hivi.
it has to start there
Kumbe wapapa hawana hata bezo ya kuwa naomba sana. Acha niwapatie kitu hapa.
Men
Ba papa, on n'a pas raison de beaucoup prier.
You don't need even to pray.
We traite tu bibi yako mzuri, muvalishe bien.
Treat your wife.
Je pensais que les femmes vont acclamer ici. We muvalishe, mukulishe, mutunze vizuri, mupe amani. We ukifika mkanisa tu inua mikono yako, sema tu asante Baba, asante Baba, asante Baba.
Church, when you reach in church, just raise your God.
Nawaambia kweli, already you have met the principle of perfect synchrony.
I tell you the truth. You have already met the perfect.
Hata uombe aye utoke jasho tukuletee hii pake yote ya mshware, uendelee kuomba, maombi yako haitapita kama uko unatesa bibi yako kule.
Sweat. Prayer is going to be answered.
Biblia inasema hivi, hata ukitaka kutoa sadaka mu presence ya Mungu, unakumbuka kama ndugu yako uko na probleme naye kunyumba, acha sadaka yako uende kunyumba, uende tengeneza naye, kisha kutengeneza njoo rudia. Tunajitupa vitu vya kiroho, kumbe tushasahau vitu vidogo vidogo.
That's why spiritual things
Na si peke tunaanza jiplaindre, oh, depuis nilianza kaomba Mungu haiko najibia. Wewe njoo haupendi Mungu ajibie maombi yako.
it's you who doesn't want to for God to
I think bapapa bako hapa ifo bananilipa leo.
men have to pay
We mutriti tu vizuri, mupe amani.
Treat her, give her peace.
Fika tu presence ya Mungu, inua mikono yako hivi.
Just raise
Sasa huko nainua tu hivi, ma victoire ziko natokea kule mfamia kaskati.
as you are
Ule peti mwanakunya droga na kunyaka pombe, Mungu iko na mgusa, unainua tu hivi. Jua nini? Ushafanya venye Mungu anakuomba na vinafanyika. Na mifano kama hiyo iko mingi mu Biblia.
so many, so many.
Iko mingi mu Biblia. Haleluya. Simama kwa miguu yako tuombe dakika moja.
And pray.
Tuambie Mungu atusaidie. Hakuna mwenye iko hapa mwanapenda abakie gisi iko.
No one
Kama unapenda ubakie gisi huko, umetosheka na kuzunguruka mudesere ya maisha yako, inua mkono wako. Umechoka kabisa. No, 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 no. Ai.
No, I'm saying,
Nasema hivi, kama umechoka kuzunguruka, unapenda ubakie mwile condition ya maisha yako.
if you are tired, you want to stay in the way you are.
Eske huko hapa kweli? Mimi nawaza hakuna.
I think no.
Kila mtu anapenda Mungu afanye kitu kipya kwa maisha yake. Si ni vile?
Everyone wants to be changed.
Lazima tuambie Mungu atupe hii neema
We need to tell God, give us this grace to cross the river.
ya kuvuka. Kama hauvuke hautafika ku promesse za maisha yako.
Cross, you never see your
Mungu ameshaahidi, lakini lazima uvuke.
You have to
Lakini kabla ya kuvuka kuna vitu lazima uvifanye katika maisha yako.
things to do first.
Inua mikono yako mbili mbele za Bwana.
Raise your hand.
Funga macho yako, ambia Mungu, niko hapa pia.
Close your eyes, tell God.
Katikati ya watu ambao utawavukisha, maisha yao isibakie kawaida, naomba pia na mie univukishe. Ongeza valeur maisha yangu, nivike vazi mpya ya utukufu. Beba alikuwa ananiona muutumwa, mkuzunguruka zunguruka, banione sasa na mie Mungu amenifikisha mu terre promise ya maisha yetu. Ndiyo kuko ahadi kwa maisha yako, hauko bure. There is prophecy over your life. Na hauwezi kufa. There is a reason why you must not die just the way you are. It's because there is a word from God. Ambia Mungu nisaidie na mie nivuke. Na mie nivuke. Nivuke niende fasi kwa maana. Nivuke mufinance zangu, nivuke mariage yangu, nitoke fasi ya kuhangaika na kusumbuka na familia yangu, na nikuwe mtu wa maana katika jina la Yesu. Inua sauti yako, anza kuomba. Nakupa dakika moja ya kujiombea tu, ili kwamba neno hili lianze kuzaa kitu. Yes. Jiombee, jiombee, ambia Mungu naomba neema. Nikifika pale nisirudie nyuma. Nisibakie mudesert, nipatie neema ya kuvuka. Na mie niishi baraka za kule ngambo. Kule ngambo kuna baraka, kule ngambo kuna neema ya ajabu. Kule ngambo kuna kuinuliwa. Ndiyo, Mungu anaweza kuexalt. God can promote you. Unapovuka, unapoenda huko, Mungu atakuaminia vitu vikubwa. Mungu atajua kama kumbe umemtumainia na yeye ambao umemngojea. Baba, tusaidie. Tunaomba utusaidie kama wana wako katika safari hii ya imani ambayo tumeianza kuanzia siku tumeamini Kristo kuwa Bwana Mwokozi katika maisha yetu. Tukifika hapo Bwana, mahali imani yetu itapimwa tusingeshindwa, mahali matendo yetu itapimwa tusingeshindwa. Tupatie Bwana neema ya kuvuka. Patia kanisa hili neema ya kuvuka katika jina la Yesu. Utusaidie, utusaidie Bwana katika jina la Yesu.
Ukiwa ndani tu ya hali ya maombi, utaweza kumbariki yule ambaye ametupatia neno.
I pray for the one who has given us the word.
Utanyosha mkono wako na utanena tena baraka juu yake.
And pray for her.
Mtakatifu Muumba wa mbingu, asante kwa sababu umetumizi.